Siku ya jana mume wangu alinifokea sana, lakini nilimwomba msamaha akanisamehe, yakaisha.
Kiukweli hapana mama. Yaani kiukweli kwamba mimi sijawahi kutoka na binti yako kabisa.
Sio gono tu, mpaka ukimwi mtaambukizana kwa staili hiyo mnaenda ovyo.
Kabisa. Kwa sababu
Anaijua vizuri. Bwana mpaka sasa hivi kuna ndoa.
Wewe unasemaje wewe? Wewe unasemaje wewe?
Mwisho wa siku umekuja kusababisha matatizo makubwa ambayo yamepelekea hii kesi inaenda kuanza mwanzo kabisa.
We mtoto, kwanza hata salamu una, na pia kingine sio nikupe barua uende polisi.
Tuna watu tupo kama watu 200 yote tumevunjiwa pale. Tunarudi mtaani. Kwa hiyo wanategemea kuona vibaka, wezi. Kiukweli kwamba hii serikali mbona haitendi haki?
Tunaenda kutoa barua na tunatoa mahari na ndoa tunafunga pale pale, tunaoa tu.
Tunaoa.
Pita huko.
Mimi sikia nikwambie, mimi nishakutongoza mama mmoja ana miaka 245.
Ongea na mke wako.
Nini?
Habari za kukaa mtaani kunidiscuss mimi sitaki na sipendi.
Sikilize. Yaani kama unasema uoi, hapa wewe unaama. Yaani wewe hapa unaama.
Nakwambia hivi hapa
Kumsikia nimemsikia, lakini sio ya kweli. Yaani huyu dada alikuwa na beef na mimi toka zamani. Yaani kiufupi alikuwa ananitafutia sababu tu.
Siji kwa mjumbe, siji kwa mwenyekiti, yani siji sehemu yote, hata mahakamani kwa Mungu siji. Utajua mwenyewe.
Yaani kwa hiyo na mke wako kumbe ni moja eh?
Sasa ushasema mke wangu, tunakuwaje tofauti?
Aha. Wewe umekuja
Wewe unanitishia?
Sio la kutishia.
Nisikilize, sijawahi kutishia na mbwa kama wewe. Sio ugonjwa tu. Hadi nina mimba yako upo.
Mimba?
Ilo
Sasa nikwambie.
Wewe unanisalimia vipi wakati mimi adui yako?
Hujagombana na mimi Pili Masai, umegombana na shoga yangu.
Atia tu ndizi. Utakuja upeli bwate mwanaume wewe. Nini?
Yaani awe macho sana, la sivyo ipo siku utatoka ama utapigiwa simu utakuja kusikia bwana ndugu zako kule wameshakauka.
Sikia nikwambie. Tena wewe ndio usiongee chochote. Kwa sababu wewe ndio ulionishikia mimi visu, wewe ndio ulikuwa unanichamba. Na mashahidi wote ninao wakati umenishikia kisu.
Ila kwa hapo mimi pia umenikumbusha kitu. Nilipokuwa mdogo babangu alikuwa ananiambia kwamba wewe ni mtoto wa kiume, kuwa utayaona.
Hatimaye unayaona.
Kabisa.
Ina maana mimi ninavyomuona kama mtu anakutaka, hamna uhusiano na ule binti?
Hapana. Kikweli binafsi mimi sina mahusiano yote. Mimi na mke wangu na nimeoa. Sasa kuhusu yeye kunitaka mimi au mimi kumtaka yeye, kikweli katika hilo